Salamu za Kalvari katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba mtazamaji wangu umeweza na kuamka ukiwa salama, ukiwa umebarikiwa na wikendi yako pia ilikuwa ni ya baraka. Basi asubuhi ya leo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, kipindi ambacho watumishi wa Mwenyezi Mungu yaani hutunyunyizia hizo baraka kupitia neno lake ambalo huwa amewaandaa nalo ni kwa sababu yetu. Basi asubuhi ya leo mtumishi wa Mwenyezi Mungu yuko hapa tayari kabisa, ambaye ni Pastor Ruth Sammy kutoka kanisa la ABC Kiuma. Ndiye tutakuwa pamoja naye hii wiki yote kila asubuhi akitubariki na neno la Mwenyezi Mungu, kutuinua kiroho, kuendelea pia na kutuombea kila asubuhi ili siku yetu ikawe ni ya baraka. Kwa hii asubuhi, karibia katika runinga yako ili tukaweze na kuendelea na kubarikiwa pamoja na mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Ni mimi Pastor Lucy Michael nikikwambia kwamba pia nami tutakuwa pamoja nawe hii wiki yote. Karibu.
Basi ndugu zangu na dada zangu, asubuhi njema ya leo naomba kuwa mkua katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo, nami si jambo. Nawakaribisha katika mahubiri ya wiki hii kuanzia tarehe 21 hadi hiyo wiki yote. Basi naomba tuwe pamoja, tuandamane pamoja kwa neno la Mungu. Na waleo naenda kusoma neno la Mungu ambalo litaweza kutusaidia katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili. Nitasoma sura ni ya 20 na nitasoma mistari michache michache nikirukaruka, tutaandamana pamoja. Basi naenda kusoma hiyo sura ya 20 kuanzia mstari wa pili hadi wa 4, nisome 9, nitasoma 14, 14 na 5 na nitamalizia na 23. Nitasoma kwa jina la Yesu. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hazazoni Tamari, ndiyo Engedi. Yehoshafati akaogopa, akaelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana. Hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. 9. Yakitujia mabaya, upanga, hukumu au tauni au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii na mbele zako, maana jina lako limo katika nyumba hii, na kukulilia katika shida yetu, nawe utasikia na kutuokoa na kuokoa. 14. Ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yeieli mwana wa Matania Mlawi wa wana wa Asafu akajiliwa na Roho ya Bwana katika ya kusanyiko, akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiongope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa ili, kwani vita si yenu bali ni ya Mungu. 23. Kwani wana wa Amoni na Moabu waliwaondokea wenyeji wa mlima Seiri kuwaulia mbali na kuwaharibu. Na walipokwisha kuwakomesha ao wakaao Seiri, Wakajitia kuharibu kila mtu mwenziwe. Hilo ni neno la Bwana, na tuweze kuomba. Ewe Mwenyezi Mungu, uketie mahali pako patakatifu, mahali ambapo pameinuka juu zaidi, Mungu mwema, basi ni asubuhi njema ya leo ambayo mimi na mtazamaji twajitwika mikononi mwako, tukiomba uongozi wako, tukiomba usaidizi wa Roho wako Mtakatifu, ndiposa aweze kutufunza yote, anifunze, uwe pamoja nami Mungu wangu, unisaidie na ukawasaidie watazamaji. Na ndio ni neno lako Mfalme. Siku ya leo tukijua ni siku ya maana sana, ni siku ambayo pia tunasherehekea mashujaa wetu waliofanya mema makubwa, na leo pia tunashuhudia mashujaa mengine katika Biblia. Basi ukatusaidie na uweze kutubariki katika Kristo Yesu tunaomba na kuamini, amen. Ndugu yangu na dada yangu, kama vile nilitangulia kukukaribisha katika mahubiri ya siku ya leo, ninatangulia na kusema ya kwamba leo ni siku ya maana kwa nchi yetu ya Kenya, manake tarehe 20, 21 ndio siku tunaiita ya Mashujaa Day, na katika hiyo siku tukiwasifu, tukiwashukuru waliotutangulia na wakafanya mema. Basi leo tutaenda kusimama pia na mtumishi wa Mungu ambaye pia aliweza kuyatenda mema, na lengo ya siku ya leo ambayo tutaenda kusema sana sisi wote pamoja ni maombi ya Yehoshafati. Tutaangalia maombi ya Yehoshafati. Yehoshafati alikuwa mfalme wa Juda na alikuwa anawaongoza Juda na wale wakaaji wa Yerusalemu, ambaye baba yake alikuwa Asa, na Asa hakufanya mema mbele ya macho ya Mungu, lakini huyu mfalme Yehoshafati alikumbuka jinsi ile baba yao aliweza kuenenda na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo yeye mwenyewe akaamua kurudia mwenendo na tabia ya baba yao Daudi ambaye alikuwa anaenda na Mungu. Tunaona tukisoma hata hapo nyuma, tunaona Yehoshafati aliweza kuondoa miungu yote ile ilikuwa imetengenezwa na akamtengenezea Mungu nyumba ili waweze kumwabudu kama vile baba yao Daudi alimtengenezea Mungu nyumba ya kumwabudia. Ingawaji alikuwa anataka itengeneze, alimwambia atatengeneza, lakini mtoto wake, uzao wake utamtengenezea nyumba. Lakini pamoja na hayo alitengeneza nyumba ya kukaa ya kifahari huyo Daudi. Na katika hiyo tabia ya baba yao Daudi, Yehoshafati aliona ilikuwa njema, na alipotazama vile baba yake hasa aliweza kuenenda mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu, yale mateso wana wa Israeli waliweza kupata, akayaona hayafai na hayapendezi, akachagua yeye kuenda na kuandamana na Mungu. Na kama vile tumesoma katika hiyo sura ya 20, tumesoma mstari wa pili ya kwamba Yehoshafati katika utawala wake aliweza kupashwa habari ya kwamba kuna watu wameamua kuja kupigana nao, watu wa Moabu na wale wengine. Biblia inatuambia ya kwamba wenye alimjulisha, alimwambia ya kwamba wanatoka Shamu na ng'ambo ya bahari, na walikuwa mataifa wawili waliokuja kupigana na wana wa Israeli. Na kama vile tumesoma, Biblia inatuambia ya kwamba Yehoshafati aliogopa sana, akastuka alipokumbuka hawa watu wana wa Israeli walipokuwa wakipita hawakuwazuia, na akajiuliza maswali mengi Sana. Mbona wamefikiria hayo, wakuja kupigana na wao waweze kuwaondoa katika nchi yao ya ahadi. Na kweli Yehoshafati alikuwa na hayo ya kusema, nitamgeukia Mungu, nitatangaza katika nchi yote ili watu wote wakusanyike pamoja tuweze kumuita Mungu wetu. Aliweza kumuita Mungu yule alikuwa anajuana naye, yule alikuwa anamuomba, yule alikuwa anamuita anaitika. Basi wana wa Israeli wote walipopashwa habari, wote wakaja pamoja, wakakusanyika, wao na watoto wao na wanawake wote kwa pamoja wakamuomba Mungu. Wewe ndugu yangu na dada yangu, unaposikia mambo ya kukusitusha, unaye Mungu wa kumuegemea, unaye Mungu wa kumuita, unao uwezo wa kuita watoto wako, watu wako, ili muweze kumkusanyikia huyo Mungu na mumwambie yale ambayo sasa yamewapata. Unaye huyo Mungu? Ikiwa hauna Mungu huyo, ikiwa humuishi na humjui huyo Mungu, ninakuamkua asubuhi ya leo nikikuambia ya kwamba jaribu sana umgeukie Mungu, na majaribu na mateso yakija umuite Mungu. Yes, watu wengi sana wakipatwa na shida wanageukia waombaji, wale ambao wanawaombea, na kumbe hawatumii yule Mungu wa kweli. Wanageuka wanaenda kwa waganga. Kwa maombi hayo na watu hawaeleweki, hakuna faida. Kwa waganga hakuna faida. Hata kuharibu mali yako ukienda kando na mapenzi ya Mungu hakuna faida. Jaribu kumtafuta Mungu kama vile Yehoshafati aliweza kufanya. Na katika ile kusanyiko walipokuwa wakiomba, kulitokea nabii mmoja, nabii ambaye aliweza kunena yale Mungu sasa amesema baada ya maombi yao. Akasema, wana wa Yuda na wakaaji wa Yerusalemu, msifadhaike wala msiogope, kwa maana vita sio yenu. Wakajulisha ya kwamba wao wazidi na kuomba kumtazamia Mungu, kwa maana ile vita wanaongoja sio yao, lakini kuna yule ataenda kupigana hiyo vita. Na wao wakatia bidii, wakakaa na huyo Mungu na hawakubanduka pale. Walipoenenda na Mungu, Biblia inatuambia ya kwamba kwa maana nabii ametabiri wasiogope na wasifadhaike, na wakashika maneno ya Mungu, mfalme pamoja na watu wote, na wakangoja waweze kuona mkono wa Bwana na uweza wake. Basi tunapoangalia kwa maneno ya mwisho, tunaona ya kwamba wale watu walipokuja, zile kabila mbili zilipokuja, ambao ni maovu, walipokuja wengi sana, kabila nyingi sana waliweza kukabiliana na watu walikuwa katika mlima wa Seiri. Walipigana nao mpaka wakawamaliza. Walipomaliza kuwaua, pia wakageukiana wao wenyewe, mtu na yule mwingine, wakauana wote wakafa. Tazama, wana wa Israeli waliposimama katika mlima kutazama wale watu walikuwa wanawakabilia ili waweze kupigana na wao, wakatazama na kumbe ni maiti tupu ambao zinaanguka pale. Na kweli maombi yana nguvu. Maombi ya Yehoshafati yanatufunza ya kwamba tutakapoona hatari yoyote, hakika tuweze kumgeukia Mungu, tuite watu wote, tuweze kuomba pamoja. Nashukuru sana kwa maana Yehoshafati amekuwa shujaa mwingine wa maombi, shujaa mwingine ambaye alikuwa mfalme, na tunaona vita ambazo zilizopigwa na Mungu, wao wenyewe hakuna nguvu walitumia, lakini walitumia maombi. Neno hili maombi lina uwezo, lina nguvu, linaweza. Tujaribu sana kuenenda na Mungu wetu, na majaribu yoyote yakija, Tusiende kando na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, tumuite, na Biblia inatuambia tumuite maadamu popote pale aliko ataitika na atatutendea. Na hayo ni maneno ya Mungu ambayo yanapaswa kututia nguvu, na hata sana wakati huu kuna misukasuko ya aina nyingi. Sisi zote tuingie katika nyumba ya Bwana tumuombe Mungu. Walisema hayo kwa maana tulisoma ya kwamba walipoenda mahali pa kuomba walimwambia Mungu, wakati ile nyumba ilifunguliwa, endapo wataomba lolote lile, wapatwe na njaa hata ya aina gani, na wamuombe Mungu atasikia. Basi walimuomba Mungu, alisikia, aliwapigania. Pia Mungu nasi atatupigania, na wale ambao wanaenda kufanya mitihani yao wajue ya kwamba kuna vita ambayo shetani amepanga, lakini wajue vita sio zao. Shetani atashindwa na Mungu atawashindania, na wataweza kufanya mitihani na watafuzu kwa mitihani yao. Hiyo ni neno la Mungu, na Bwana alibariki neno lake. Amina. Mungu wetu na Baba yetu, tunasema ni asante ni kwa ajili ya neno lako. Mtumishi wako Yehoshafati alitufunza mengi. Alikuwa na ushujaa mwingi. Ingawaje aliposikia wanakuja aliongopa. Kuongopa kwake hakika sio kule kwa kushindwa, lakini aliongopa huenda ikawa amefanya dhambi, na akajitazama, akajichunguza, akaona hapana. Basi akaomba na ukamtumia nabii ambaye alimjulisha wasiongope na wasifadhaike, kwa maana vita sio zao. Na tumeona katika mstari wa 23 ya kwamba uliwapigania. Basi nasi utatupigania. Utapigania Kenya yetu, utapigania familia zetu, utapigania kila mmoja ambaye anakuamini. Basi uwe nasi, ubariki mtu ambaye anakutumaini na yule ambaye anatia bidii kwa maombi. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na pia kuamini. Amen. Ndugu yangu, mbaki salama.
Maombi na ushindi wa Yehoshafati. Asubuhi ya leo tumeweza na kujua kwamba ndani ya maombi kuna ushindi. Kujipeana mbele za Mwenyezi Mungu kuna ushindi. Yaani wana wa Yuda wote waliona kwamba jamii kubwa ni imeweza na kuja ili tukaweza na kupigana, lakini wakaweza kujiona sisi ni wachache, hawa ni wingi mno, hatutaweza na kuwashinda. Lakini ikafikia mahali nabii Yahazieli akaweza na kuambia kwamba vita siyo yenu, bali vita ni ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji wangu, sijui katika maisha yako umeweza na kupatana na vita za aina gani? Wengine ninajua kwamba wameweza na kupigwa vita nyingi sana, upande upande, mbele na nyuma. Wakitoka kwa hili wanaingia kwa hili. Lakini asubuhi ya leo, kulingana na vile ambavyo mtumishi wa Mwenyezi Mungu ameweza na kutufundisha kwamba yani kuna ushindi ndani ya maombi. Na mtazamaji wangu, ningetaka ukafahamu kwamba vita sio yako. Hata kama watakuja wakiwa wengi namna gani, hata kama wataweza na kutumia mamlaka yale ambayo wako nayo, hata kama wataweza na kutumia ile mali ambayo wako nayo, hata kama wataweza na kuitana vikao nyingi, yani kikao baada ya kingine, wanaweza na kukaa, wanaweza na kuwa na ajenda moja tu ya vile ambavyo wataweza na kukumaliza. Lakini asubuhi ya leo tumeweza na kujua kwamba vita sio yako, vita ni ya Mwenyezi Mungu. Hata ukaweza na kujipeana tu kwa huyo Mwenyezi Mungu, wanaweza kutumia chochote kile ili wakaweza na kumalizana nawe. Lakini pigana vita zako, yani vita yako yani kupitia tu kwa magoti, kupitia kwa maombi.
Unaweza kukosa mahali, yani unaweza na kujishikilia. Unaweza kukosa yeyote yule ambaye anaweza na kukusaidia, lakini kupitia kwa maombi hautaweza na kukosa. Nguvu zako zote wacha, yani ukapigana hizo vita kupitia kwa maombi. Maana vita sio yako na Mwenyezi Mungu ataweza na kuingilia katikati na atapigana badala yako, kama vile ambavyo aliweza na kupigania Yuda. Ataweza na kusimama kwa sababu yako, na nyumaye wataweza na kusema kwamba huyu mtu hatumwezi. Hawa tuliwaona wakiwa wachache, lakini hatuwawezi. Maana wao waliweza ama wameweza na kukuja wakitumia nguvu zao, lakini wewe mwenyewe unatumia tu nguvu ya Mwenyezi Mungu, unajipeana mbele ya Mwenyezi Mungu. Na kupitia kwa hayo maombi unaona kwamba unakuja unaibuka kuwa mshindi. Mungu na atusaidie sana. Mungu aendelee na kutuongezea nguvu ili tukaweze kujua kwamba kuna haja ya kupigana kupitia kwa maombi. Piga magoti, hata kama yatakuwa yanauma ni kwa sababu ya kupiga magoti. Piga magoti, pigana vita zako kupitia kwa maombi, kwani Mungu mwenyewe ataweza na kusimama ni kwa sababu yako. Basi mbarikiwa sana ni kwa sababu ya huo ujumbe ambao umeweza na kututia nguvu sana sana. Mungu aendelee na kukuongezea mengi ni kwa sababu yetu, na Mungu aendelee pia na kukuinua. Na kwako mtazamaji wangu, ninakutakia siku njema, siku ya baraka, na Mungu akutangulie katika kila hali. Bye bye.